Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kaka huyo hapo. Yeah. Jirani yako, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye ulivyokuwa upo karibu sana na Mungu, maisha yako yalikuwa yanaenda kwa kufanikiwa sana.
Niko
Baadaye ukaja kukakaa sawa kidogo, ukawa busy kweli na maisha, mpaka kuweka mbali na muda wa maombi na muda wa ibada. Kwa maana nakuona sasa hivi uko kwenye pigo la kiuchumi, pigo la kifamilia.
kweli.
Mke wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Nyumbani.
Ndio.
Hebu jitahidi uweze kuja naye, kwa maana mpo kwenye hali ambayo sio ya kugombana, lakini mnapishanisha sana katika ulimwengu wa roho.
Amina. Ndio.
Mkikaa vibaya mtaachana mwakani.
Ndio.
Kwa maana mwakani kama itaendelea kwamba sioni tena mkiwa mko pamoja, kwa sababu ya kwamba uchumi wako umeyumba, haujui sasa hivi usimame wapi, ila unajaribu kutafuta mahali popote ambapo utakapoweza kutoka au uweze kusurvive, lakini bado panashindikana.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Hii bidii ambayo ulioianza leo ya maombi, endelea nao kila siku, utaona mafanikio makubwa sana kwako, kwa maana wewe ni tajiri mkubwa sana, ila umewekwa chini.
Amina. Amina. Amen.
Kuanzia leo nenda kaanze kufikiria juu ya mtaji. Mungu atakupatia mtaji. Fungua biashara, kwa maana una ujuzi pia na vitu kama vya mbao, hardware.
Amina. Amen. Ni kweli. Ni kweli.
Kalifanya hichi kitu, utafanikiwa sana.
Amina.
Utafanikiwa sana kupita kawaida.
Amen.
Yeah. Peleka mkono wako. Kwa jina la Yesu, kuanzia saa hii natamka neema ya Mungu kwako na ushindi mkuu kila mahali. Ukafanikiwa kila hatua, kila mahali ukakutana na ushindi mkuu wa kimungu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ukapenye katika mambo yote in Jesus mighty name. Amen. Sasa naona termination of a contract. Naona termination of a contract. Umewahi kufanya wapi kazi?
Nafanya Kitui, Kenya.
Kitui, Kenya.
Ndio.
Mbona kuona kama vile ukifanya kazi na watu wa kimataifa
Nilifanya Cambridge International Dar es Salaam.
wa Dar es Salaam?
Ikakatishwa na corona.
Kwa maana naona termination of a contract.
Yeah.
Kwa sasa hivi nakuona tena ukirudi kwenye kitu kama vile college, ambao hii college pia itakuwa ina secondary level.
Tayari niko huko.
Tayari uko huko. Uko kwenye sehemu ambayo uko.
Ndio. Ndio.
Wana mabasi ya njano
Yetu.
mengi magumu, magumu yale ambayo yamenyoka.
Imeandikwa Lawson High School. Mabasi Kenya yote ni ya njano.
Okay, mpaka huku pia ni ya njano pia.
Sawa.
Kwa maana naona kuna moja refu Isuzu na kuna lingine dogo Isuzu, mengine yote ni ya aina moja.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Kuanzia unavorudi hivi Kenya, umekaribishwa pana nani? Umekaribishwa pana nani?
Joseph Githinji.
Do you understand Swahili very well?
Somehow yes, but English is my best language.
Somehow. Oh, so why did you... Okay, so you didn't say that time and I asked.
No, it's okay. I followed everything. It's okay, no problem.
Really?
Yeah.
Okay, thank you so much.
Yeah.
Okay, now what is going to happen? Right now, these people, they are going to pay your really salary. Your really salary.
Salary.
Because it is like they are trying to donate. They are not paying you.
Mm-hmm.
They are trying to donate.
Thank you, Jesus.
So after to be back right now, you are going to receive a new contract.
Yeah.
A serious contract.
Okay, thank you, thank you, thank you, Jesus.
Because the way now you are working, it's like a person that who do not have any contract.
We have 1 year contract.
Yes, but you're working like the person that I like the person that you, I do not have any kind of a contract.
That is true because we are not sure of renewing contracts every year.
Okay, so after here they are going to give you a very good contract, a very good one, with a very good payment.
Thank you. Thank you, thank you, Jesus.
With a very good payment.
Thank you, thank you, Jesus.
But pray so much for your health. Pray so much for your health.
Yeah.
Huu ni mwaka wa tatu. Nikiwa napita nilikuwa naona ukiwa umepata shida kwenye kidney, kwenye figo.
Diabetes.
Yes?
Diabetes. I've been diabetic since 2009.
2009 till today.
Yep. Yes.
After today, you are going to enjoy life.
Thank you, Jesus.
Because you are healed in Jesus' mighty name.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Everything is going to turn around and God is going to liberate your life.
Thank you, Jesus.
Yeah. Free in the name of Jesus Christ. Have you ever tried to work with the missionaries?
Throughout, yes. Catholic missionaries, yes.
Catholic missionaries?
Yep.
Which year?
2009 to 2017.
You have to open, it's like your own NGO or foundation of helping the societies and people in need.
Okay.
Because you had this calling many years ago.
I wanted to be a priest.
Okay, you wanted to be a priest.
Yeah.
Yes, because you're having a spiritual calling in you.
Okay.
So please serve at the Lord your God.
Thank you, Jesus.
You will prosper in everything.
Thank you, Jesus.
Okay? Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Iwe nuru kuu na shwari kwa kuanzia saa hii in Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Mungu anaenda kukutukuza madamu. Dada huyo. Mungu anaenda kukutukuza. Na kuona ukiwa katikati ya watu wanaokutafutia aibu kila mahali. Upo katikati ya vita kubwa sana ya kimaisha, ya kiuchumi, ya kila mahali. Ni kama mtu ambaye umekataliwa.
Ndio.
Kwanza sasa hivi kila mmoja anaenda kukuvuta tena. Because ulikuwa uko vizuri sana. Maisha ya baba huyu ya kimataifa na wewe pia una maisha haya haya ya link na watu wakubwa ambao hawakusaidii lolote, ila ni mtu ambaye huwa unapewa ahadi kubwa ambayo inaweza kukubadilishia maisha, lakini ikikaribia kutimia kila kitu kinaharibika.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Kweli.
Kamata kifua chako. You are free in the name of Jesus Christ. Kila nguvu inayokuzuia kuanzia leo ikawe mwisho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Dada, weka mkono wako mmoja juu. Samehe. Sawa? Samehe. Moyo wako umebeba uchungu wa muda mrefu ambao unakuharibia amani yako ya kila saa, unakuharibia hata namna ya kula, utaamsha ulcers tena ndani yako. Sawa?
Amen.
Kwa maana moyo wako unakuona ukiwa unaugua, unateseka kwa vitu ambavyo unaweza ukavikwepa ya kwamba visikutese. Unaelewa?
Ndio.
Naona kukuwa na mwanzo mpya wa kimaisha kwako. Kuna mtu ambaye ulikuwa naye ni kama mume, kama mchumba, yuko wapi?
Ni mume.
Ni mume.
Ndio.
Mume wako wa ndoa?
Ndio.
Mmefunga ndoa kabisa?
Ndio.
Hakuvalisha pete?
Ndio.
Yuko wapi?
Tulitengana.
Mlitengana lini?
Hivi tuna miaka 2.
Na miaka miwili.
Ndio.
Baada ya hapo nani mwingine alitokea? Mbona kuna mmoja alitokea tena akakuumiza?
Huyo mwingine bado nipo naye.
Upo naye bado?
Ndio.
Unampenda? Unatamani kufikia naye hatima ya kimaisha,
Ndio.
lakini anapaswa abadilike. Kwa maana wewe unampenda sana Mungu, yeye yuko nusu nusu. Ha? Unapaswa umvute sehemu moja. Itakutaka kwamba uwe ni mtu wa maombi sana ili uweze kukaa naye huyu. Ni mtu mzuri ambaye anakupenda, anakujali hasa kimaisha na kiuchumi. Ha? Anakujali kimaisha na kiuchumi. Lakini unapaswa kumuombea sana. Kwa maana la sivyo atakuacha kama huyu mwingine. Kwa maana inaona kwa huyu wa kwanza alikuacha kwa sababu ya scandal. Sijui kama unanielewa. Usiogope, relax. Fanya wow. Tayari?
Ndio.
Sawa eh? Huyo kwanza alikuacha kwa sababu ya scandal.
Ni kweli.
Kuna hii spirit ambayo inapambana na wewe kusingiziwa. Kuna hatia za mashtaka zipo juu yako kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama uishi na mtu vizuri kiasi gani, lazima kwamba patatokea tu basi shida afu mtaachana.
Ni kweli.
Hata kwa marafiki inakuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Okay?
Kwa unavyoondoka hapa leo, nenda kafikirie ili jambo jipya. Huyu ambaye ulienesa hivi atakusupport. Kuna dili yake moja ambayo anaifanya na alisha kuahidi ya kwamba itatimia mpaka mwezi wa 11, atakupatia mtaji.
Amen.
Kwa maana naona ukiwa unapatia milioni 6 kama mtaji. Nenda ukaweke plan.
Amen.
Nenda ukaweke plan ya kufanya biashara. Sio kama unanielewa. Plan ya nini?
Nakuelewa. Ya biashara.
Ya biashara. Utafanikiwa sana kwenye hilo eneo.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa.
Okay. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, iwe nuru kuu ya ushindi kwako kwa damu ya Yesu. Ila muombe Mungu kila wakati akupe moyo wa kusamehe. Moyo wako huwa ni mgumu sana kusamehe. Kwa hiyo unakuta kwamba unajizuilia hata ile nafasi ya Mungu kutenda ndani yako, ukuta kwamba umewabeba watu moyoni mwako. Sawa? Yeah, bless you.